Hii ni Ayo TV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mkazi wa Tabata Lina Muro kwenda jela miaka 30 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin. Hukumu hiyo imetolewa leo na Hakimu Mkazi Mwandamizi Agustina Mbando baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi 7 wa upande wa mashtaka. Inadaiwa kuwa Januari 26 mwaka 2018 huko Tabata Bima NSSF, mshtakiwa huyo alikuwa akisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 43.95. Katika hukumu hiyo, Hakimu Mbando alisema baada ya kupitia ushahidi wa mashahidi wote 7 pamoja na vielelezo, mahakama hiyo imejiridhisha pasipo kuwa na shaka, hivyo inamtia hatiani mshtakiwa huyo. Katika nukuu yake, Hakimu Mbando amesema ya kwamba kwenye kesi za jinai mwenye jukumu la kuthibitisha pasipo shaka ni upande wa mashtaka baada ya ushahidi kutolewa. Hakimu Mbando amesema ya kwamba kutokana na ushahidi wa upande wa mashtaka uliotolewa, mahakama inamtia hatiani mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 30 jela pamoja na kutaifisha simu 4 alizokutwa nazo. Awali, kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili wa utetezi Nehemia Nkoko aliiomba mahakama hiyo kumpunguzia adhabu kwa kuwa mtuhumiwa huyo bado ni kijana na ni nguvu kazi ya taifa na pia na mtoto mdogo anayemtegemea. Wakati huo huo, Hakimu Mbando amewahukumu watu wawili wakazi wa Mbezi kwenda jela miaka 20 baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kuharibu miundombinu ya simu na kusababisha hasara ya shilingi milioni 25. Wakazi hao ni Rogers Festo mwenye umri wa miaka 29 na Shafii Nampende mwenye umri wa miaka 43, wakiwa wanadaiwa ya kwamba Septemba 16 mwaka 2018 maeneo ya Mbezi waliharibu miundombinu ya simu ya TTCL kwa kukata nyaya na kusababisha hasara ya shilingi milioni 25. Katika nukuu yake, Hakimu Mbando amesema ya kwamba baada ya kupitia kwa makini ushahidi uliotolewa na mashahidi wa upande wa jamhuri, mahakama hii imewatia hatiani kwa makosa mawili: kufanya uharibifu wa miundombinu na kusababisha hasara. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Mika Ndaba.